Mheshimiwa Diwani, kimsingi mimi sina mashaka na ukongwe wako kwenye mpira. Pengine unaijua Young Africans kuhusu mimi na mimi siingilii kati vita yenu, lakini nachokijua mimi, hoja ujibiwa na hoja. Kuna watu wanakujibu huku kwa kusukuma kiti taratibu na inawezekana ulipitwa. Niko hapa kukuletea alichokiandika Priva Warombo. Kama itakufaa basi unaweza ukaijibu kwa hoja na si kwa matusi. Diwani Priva anasema kufaulu au kufeli kwa usajili au kuhusiani na gharama, isipokuwa unapotumia gharama kubwa kusajili ni kama bima, kuwa na uhakika wa kiwango chake, lakini haimaanishi akifika atafanya makubwa. Binafsi mimi ni muumini wa scout bora kuliko spending. Mfumo wa Young Africans tuna nyota ambao tuliwapata kwa bei rahisi, ila leo hawagusiki kibei. PSG ya mwaka 2022 ilikuwa na Messi, Mbappe, Neymar, Ramos na kadhalika. Ilikuwa na bajeti ya kimikataba na mishahara ya paundi milioni 890, lakini waliishia hatua 16 bora ya UEFA Champions League. Mheshimiwa Diwani, Priva Aromba anasema Mbappe alikuwa analipwa milioni 80 kwa mwaka US dollar, lakini PSG sasa Stan Mbappe ambaye analipwa paundi milioni 20 kwa mwaka. Vipi kuhusiana na kusajili mara kwa mara? Ni tabia klabu kubwa, anauliza Privadinho. Hajasubiri jibu lako Mheshimiwa Diwani, kaendelea kulijibu hilo swali. Tusiende mbali, msimu huu pekee Al Ahly imesajili wachezaji 6 dirisha dogo kati ya wachezaji 13 ambao wamewasajili msimu huu. Marwan Otaka ametambulishwa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2026 akitokea Cleopatra. Tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, yani siku mbili baadaye, amecheza dhidi ya Yanga, lakini walikuwa na washambuliaji 7 ila yeye ndiye alipewa nafasi. Msimu wa mwaka 2020-21 walibeba ubingwa, walisajili wachezaji 11, wachezaji watano wakawasajili dirisha dogo akiwemo Walter Bwalya. Priva Arombo ameendelea kusema msimu wa mwaka 2022-23 ambao walibeba ubingwa tena waliwarejesha wachezaji wao 13 waliokuwa kwa mkopo. Wote ni rundo la wachezaji wao kibao waliowasajili na kuwatoa kwa mkopo Uturuki, Ufaransa, Czech Republic, Qatar. Kisha wakaongeza wachezaji wapya watatu, alafu dirisha dogo wakaongeza mastaa wanne. Msimu mwaka 2023-24 walikuwa mabingwa, wakawasajili mastaa wanne akiwemo Emam Ashour kama bilioni 5, Modesti kutoka Borussia Dortmund, kisha wakarejesha mastaa wake 7 wa mkopo akiwemo Bwalya pamoja na Luis Miquissone. Mheshimiwa, usingekatisha, ungenisikiliza mpaka mwisho, pengine unaweza ukajua ujibu wapi. Privadinho Abiudi Shayo anaendelea kusema kusajili wachezaji wengi sio kosa, kusajili wachezaji kwa bei rahisi sio kosa. Mbinu zako za kusajili ni zipi? Mifumo yako ama mradi wako unaendana na huo uliowasajili? Hata na hivyo, kwa nature ya soka la Afrika, kusajili wachezaji wachache kwa gharama kubwa ni riski kubwa kutokana na changamoto ya scouting na falsafa ya soka kwenye soka letu la Afrika. Sio kama Ulaya. Ulaya hutumii nguvu kumjua mchezaji mzuri, ila Afrika ni kamari tu. Ipo hivi, ukisajili 10 wakafeli watano, dirisha dogo unatafuta backup. Fikiria umesajili wachezaji watano kwa bei kubwa, ikatokea umefeli watatu ama wanne, utafanyaje? Mheshimiwa Diwani, ukijibu hili Privadinho atarudi tena.